Tunamshukuru Mungu siku ya leo ya Jumapili ya tarehe 22 ambayo Mungu ametukirimia tena uzima na uhai kufika kwenye nyumba yake kwa ajili ya kuabudu, kwa ajili ya kusikiliza kile ambacho Bwana amekiandaa asubuhi ya leo. Bwana Yesu asifiwe sana. Basi siku ya leo tuna somo linalosema tambua umuhimu wa Roho Mtakatifu na kazi zake. Roho Mtakatifu ana kazi nyingi sana kwa mwanadamu. Kazi ya kwanza ya Roho Mtakatifu, yeye ni msaidizi. Kazi ya pili ya Roho Mtakatifu, kutufundisha yote na kutukumbusha yote ambayo tumeyasahau katika maisha yetu. Kazi ya tatu ya Roho Mtakatifu ni kutuvika uweza. Na kazi ya nne ya Roho Mtakatifu ni kututia nguvu au kutuvika nguvu zake. Bwana Yesu asifiwe sana. Katika siku tulizokuwa nazo tunamhitaji sana Roho Mtakatifu kwa sababu tumekuwa wasaulifu, tumekuwa hatujui, tumekuwa hatuelewi, lakini hatujaanza sisi. Walikuwepo hata wanafunzi wa Yesu, pamoja na kwamba walikuwa wanatembea na Yesu mguu kwa mguu, hatua kwa hatua, lakini walikuwa hawaelewi. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Amen. Tuko pamoja. Amen. Mungu ana mifumo mingi ya kusema na mwanadamu. Tokea enzi za Adamu na Hawa, Mungu alikuwa anasema na watu mdomo kwa mdomo. Alipomuumba Hawa, alipomuumba Adam na Hawa, Biblia inasema alikuwa anawatembelea bustanini, wanakaa wanaongea wakati wa jua kupunga. Ile hali ya kuongea kwa mdomo na Mungu na mwanadamu ilikwisha baada ya dhambi kuingia duniani. Mungu akapotea, akawa hataki tena kusema na mtu, akanyamaza kimya. Tunaona katika mfumo ule, baada ya Adam kutoka kwenye bustani, hatukusikia tena Mungu akasema wala akamtembelea, wala Adamu hana kumbukumbu aina yoyote kwenye ulimwengu huu. Hatujamsikia Adamu aliishi wapi, hatujamsikia alifanya kazi gani, lakini aliambiwa ni mkulima wa ardhi, alikuwa analima nini hatujui. Kwa nini? Kwa sababu alipoteza sauti ya Mungu. Baada ya hapo Mungu akakaa akaangalia, maanake anampenda mwanadamu, amemuumba kwa sura na mfano wake. Akatafuta tena mfumo mwingine wa kusema na mwanadamu, akawa anasema na mwanadamu katika ndoto. Mtu alianza kusemesha tena na Mungu akawa ni Noa. Mungu akamsemesha akamwambia, tengeneza safina kwa sababu uovu wa mwanadamu umefika mwisho. Nimechukia, nataka kuangamiza kizazi hiki. Baada ya kuangamiza kizazi kile, Mungu alinyamaza kimya, kwa sababu hata pamoja na kuangamiza kizazi bado waliozaliwa shida ilikuwa ni pale pale. Walipoongezeka walifanya uovu ule ule. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini Mungu si mwepesi wa hasira, ni mwingi wa rehema. Anakumbuka kazi yake kama vile na wewe unavyokumbuka ya kwako. Sisi ni kazi ya mikono ya Mungu. Akabadilisha tena mfumo Mungu, akawa anasema na watu katika ndoto. Biblia inasema Mungu akamtokea Abraham katika ndoto, akamwambia utaenda mahali nitakapokuambia kadha wa kadha. Akawa anasema naye katika ndoto. Akawa ndio mfumo wa kusema na watu. Kwa nini? Kwa sababu mwanadamu hasikia alafu haelewi, lakini yule aliyempenda akawa anasema naye katika ndoto. Bwana Yesu asifiwe sana. Tunaona baada ya kusema na Abraham kwenye ndoto, ikaja akafikia hatua akasema na Musa tena mdomo kwa mdomo. Musa akaona kijiti kinawaka moto lakini hakiteketei. Ilikuwa ni mfumo wa Mungu kusema na mwanadamu pia. Akasema naye kwenye kijiti, akawa anasema na Adamu mdomo kwa mdomo na Musa mdomo kwa mdomo. Ikafikia hatua Haruni na Miriam wakamsema Musa. Walipomsema Musa, Musa akawasemesha katika hema ya kukutania. Akamwambia wote nitasema nao kwa mifano, kwa ndoto, kwa maono, lakini Musa nitasema naye mdomo kwa mdomo.
Na Musa alibahatika sana kwa sababu yeye umbo la Mungu aliliona. Bwana Yesu asifiwe sana. Watu tukifuatilia maandiko, kuna mahali ambapo Musa alilia sana baada ya wana wa Israeli kufanya vitu ambavyo havifai. Musa akamwambia Mungu, nataka nikuone. Mungu akamwambia, ukiniona mimi hautaishi, lakini nitapita katika mwamba na utaniona nyuma yangu. Kwa hiyo Musa alibahatika kumwona Mungu yeye kabisa. Alimsikia mdomo kwa mdomo na alimuona umbile lake. Bwana Yesu asifiwe sana. Mungu ni roho, akasema hakuna mwanadamu anaweza kuniona alafu akaishi. Wakaenda katika mfumo wa kusema na Musa, Musa, Musa. Ikafikia hatua ule uwepo tena ukapotea baada ya wana wa Israeli kupoteza tena ramani. Tukaenda mpaka tukamfikia Samuel. Samuel akawa anasemeshwa naye na Mungu katika mazingira hayo. Samuel alipoondoka, tunakumbuka kwamba Samuel aliondoka wakati wana wa Israeli walisema hatutaki kuongozwa na Mungu, tunataka kuongozwa na wafalme kama dunia nyingine wanavyoongozwa na wafalme. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo Samuel alipokufa, mfumo ukabadilika. Mungu akaamua kusema na watu kupitia manabii. Yote hiyo ni mfumo ni wa Roho Mtakatifu katika kusema na watu. Sasa usipoelewa mfumo wa Roho Mtakatifu, ndio pale tunaambizana kuingia rohoni na wakati rohoni hatupajui. Lakini mtu mkubwa kabisa, maana Biblia inasema Roho Mtakatifu baada ya vitu vyote kuumbwa, Roho Mtakatifu aliatamia maji. Sasa katika maisha tuliokuwa nayo, unaweza ukapata Roho Mtakatifu akakuatamia tu, ukajisikia tu umeatamiwa na Roho Mtakatifu, lakini hana kazi yoyote anayofanya kwako. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Haleluya, haleluya.
Amina.
Oh, kazi ya Roho Mtakatifu ni kuwa msaidizi. Kwa hiyo Mungu akawa anasema na wafalme kwa kutumia manabii. Akasema nao kutumia manabii, kutumia manabii, akafika mwisho, akaona agano hili naliondoa, natengeneza jipya. Mungu akatengeneza agano jipya na mwanadamu kupitia Yesu Kristo. Yesu Kristo ni agano ambalo damu ya Yesu ilimwagwa pale msalabani. Baada ya kumwagika damu, Mungu akafurahi akafanya agano na mwanadamu. Maana walipokaa kikao kule mbinguni, unajua Yesu alikuwepo tokea mwanzo. Ukisoma Yohana 1:1 anasema hapo mwanzo palikuwako neno, naye neno alikuwa kwa Mungu, naye neno alikuwa Mungu. Hakuna chochote kilichofanyika pasipo yeye neno. Kwa hiyo neno alikuwa ni Yesu. Roho Mtakatifu alikuwepo toka kuumbwa kwa misingi ya ulimwengu. Hata hiyo tunajua kwa sababu aliatamia maji. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Mungu akakaa kikao mbinguni, akauliza ni mtume nani akamkomboe mwanadamu? Yesu akasema nitume mimi. Sasa kwenye kikao chao sisi hatuja kuwepo bado, lakini mimi na tutafakari mimi na wewe kwamba kwenye kile kikao walikuwa wanazungumza nini. Mungu anamwambia Yesu, ndio nakutuma, ndio nakutuma, lakini nakutumaje? Kwa sababu nikikutuma ukishuka hivi kutoka mbinguni watasema ah, umeyaweza majaribu haya kwa sababu wewe umeshuka kutoka mbinguni, wewe ni Mungu. Sasa tunafanya mfumo gani? Akasema mfumo nitakaofanya ni wewe uingie kwenye tumbo la mwanamke uzaliwe kama watu wengine. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo Mungu akafanya mchakato, akamtafuta binti bikira ambaye alikuwa anaitwa Mariamu. Sasa tunaanza kuona uwezo wa Roho Mtakatifu waziwazi. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
Unisikilize kwa makini, kwa sababu kazi za utendaji wa Roho Mtakatifu ni nyingi, ni kubwa, ni tena ni nzuri. Amen.
Amina.
Biblia inasema Mariamu alikuwa ameposwa na Yusufu. Malaika akamtokea Mariamu akamwambia, salamu uliyepewa neema, wewe utamzaa Yesu kwa uwezo wa Roho Mtakatifu. Bwana Yesu asifiwe sana. Manake Mariamu alipopewa hizi taarifa aliuliza maswali. Aliuliza maswali, inakuwaje jambo hili mimi kuzaa na kati simjui mume? Malaika akamwambia, uwezo wa Roho Mtakatifu utakuatamia wewe, na wewe utapata mimba na utamzaa mwana, utamwita Yesu, yeye ni mtakatifu na wewe. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
Haleluya, haleluya.
Amen.
Tunaona Mariamu akabeba ule ujauzito wa Yesu. Yuko mtu mmoja ambaye Anaitwa Yohana Mbatizaji. Kwa wale ambao ni wageni wa haya maneno, mnatakiwa msikilize kwa makini sana. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
Yuko mtu ambaye anaitwa Yohana Mbatizaji. Yohana Mbatizaji alitengeneza njia ya Yesu kabla Yesu hajazaliwa. Mariamu alipochukua ujauzito wa Yesu alikuwa na ndugu yake anaitwa Elizabeti. Elizabeti naye alikuwa na ujauzito wa Yohana Mbatizaji. Bwana Yesu asifiwe sana. Biblia inasema baada ya malaika kumsemesha Mariamu, alitoka kaenda kwenye nchi ya milima milima kwenda kumsalimia Elizabeti. Alipofika akamwambia salamu Elizabeti, akamkumbatia. Biblia inasema kitoto kikaruka tumboni kwa Elizabeti, akajazwa Roho Mtakatifu. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa ndio tujue kwamba Yesu mwili ulitengenezwa kwenye umbo la mtu, kwenye tumbo la Mariamu, lakini roho ilikuwepo ndani yake tangu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa sababu yule hakuzaliwa katika uwezo wa mtu, alizaliwa katika uwezo utokao juu, uwezo wa Roho Mtakatifu. Kwa hiyo yeye alikuja kabisa na roho yake, akaenda akamjaza Roho Mtakatifu Yohana akiwa ndani ya tumbo la Elizabeth. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo yule mtu akabeba ule ujauzito akamzaa Yesu. Alipomzaa Yesu, anasema imefika miaka 8 wakampandisha hekaluni. Amefikisha miaka 12 wakampeleka hekaluni. Wameabudu, maanake walikuwa na desturi ya kuabudu Yerusalemu. Bwana Yesu asifiwe sana. Sisi tunakumbuka Mungu aliwaambia na watoa Misri ili mkanifanyie ibada. Wakaharibu ibada, wakaharibu ibada na Israeli njia nzima mpaka kuanzia Mwanzo mpaka Malaki. Hakuna ibada. Ikafikia hatua sasa Yesu alipotumwa, yote ni kutafuta tu kumwabudu Mungu. Hakuna kitu kingine, kumwokoa mwanadamu ili amwabudu Mungu. Tumeachwa hai hapa ili tumwabudu Mungu. Yote tunateseka, tunafanya hivi, tunafanya, lakini mwisho wa yote ni ibada. Bwana Yesu asifiwe sana. Na huna ibada bila Roho Mtakatifu. Lazima Mtakatifu Roho huyu akukumbushe. Bwana Yesu asifiwe. Yesu alipozaliwa akakua. Biblia inasema ana miaka 12 wakaingia hekaluni kwenda kuabudu kama ilivyo desturi. Lakini wakati wanaondoka, wakaondoka wote, Yesu akabaki hekaluni. Wamefika njiani, Mariamu anatafuta mtoto hamuoni. Wakarudi. Mariamu anamuuliza, wewe mbona umebaki? Akamwambia, hamjajua inayonipasa ya kwamba nikae nyumbani mwa baba yangu. Sasa na yeye alikuwa anafikiri labda ana katoto kake kama vile nao una katoto kako hapo, kumbe amembeba Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya, haleluya. Kulibeba kusudi la Mungu bila kujua itakugharimu. Kwa hiyo Yesu akakuwa ni mwana wa seremala, ni mwana wa Yusufu, mwana wa Mariamu kama kawaida. Lakini Biblia inasema akawa anaingia kwenye sinagogi lao kuwafundisha. Alipofikisha miaka 30 ikafikia sasa wakati wa kuitenda kazi ya Mungu. Yesu alianza kufanya kazi ya Mungu akiwa na miaka 30. Alifanya kazi miaka 3 tu akaondoka. Bwana Yesu asifiwe sana. Wasomaji wa Biblia mnaelewa hili. Yesu alipofikisha hiyo miaka akamfuata Yohana Mbatizaji akamwambia nibatize. Yohana akamwambia utaniambiaje mimi nikubatize? Yohana akawa anamuogopa Yesu. Yesu akamwambia imenipasa wewe unibatize ili kutimiza haki yote. Kwa hiyo kubatizwa kwa maji ni kutimiza haki yote. Yohana akasema mimi nawabatiza tu kwa maji, lakini yuaje ambaye mimi siwezi hata kulegeza gidamu ya vitu vyake, yeye atawabatiza kwa maji na kwa moto, yaani manake kwa Roho Mtakatifu. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
Yesu akaanza kazi ya kuhubiri. Yohana alikuwa anasema tubuni, ufalme wa Mungu umekaribia. Tubuni, ufalme wa Mungu umekaribia. Sauti ya mtu aliye nyikani, itengenezeni njia ya Bwana, yanyosheni mapito yake. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
Yesu akaenda, kila anapofika anaokota mwanafunzi. Akamkuta mwanafunzi, akamkuta Andrea, akamkuta sijui kina nani, anawakuta wengine wavuvi, wengine wakiambia twende, utaenda kuvua watu. Hivyo akakutana na wanafunzi, akakusanya wanafunzi wengi, hawakuwa 12 tu. 12 ni wa mchujo. Alikutana na kina Andrea, akakutana na kina Filipo. Hawa hata hatujui waliishia wapi, maana Biblia inasema wengine walipoona Yesu amekamatwa walikimbia. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
Kwa hiyo wakatembea, wakatembea, ikafikia hatua ikafikia hatua sasa Yesu anataka kuondoka baada ya kuhubiri Injili sana.
Amehubiri na wanafunzi. Sasa kuna kitu ambacho nataka tujifunze. Yesu amehubiri, tunaona injili nne: Mathayo, Luka, Marko na Yohana. Hizo ni injili, ni wanainjili walioandika injili Yesu aliokuwa akihubiri, akiwafundisha wanafunzi, akitufundisha na sisi, maana imeandikwa kwenye hiki kitabu ili tuweze kujifunza yale ambayo Yesu anataka tuyaishilie. Lakini pia pamoja na kujifunza, tunaweza tukajifunza tukasahau kama wanafunzi wa Yesu. Lakini yuko Roho Mtakatifu ambaye ana uwezo wa kutukumbusha sisi. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo Yesu akatembea na wale wanafunzi siku zote akiwafundisha, na alikuwa anafundisha, anakaa kwa faragha, anaenda nao mlimani, anatembea na wao, wanajifunza, wanauko naye. Yuko mtu mmoja alikuwa anaitwa Petro katika wanafunzi wake. Petro alikuwa anampinga Yesu mara zote, anamwambia imenipasa mimi kufa kwa ajili ya kumkomboa mwanadamu. Petro anamwambia hamna bwana, wewe mwalimu. Anamwambia rudi nyuma yangu shetani. Tunakumbuka eh? Petro akamwambia Yesu, mimi niko pamoja nawe hata ijaponipasa kufa, tutakuwa pamoja, tutakufa pamoja. Yesu akamwambia wewe nyamaza tu, hata hujui unachokisema, kwa sababu usiku wa leo kabla hajawika jogoo utanikana mara hizi mara tatu. Bwana Yesu asifiwe sana. Hawa watu nikaja nikagundua walikuwa wanatembea na Yesu mguu kwa mguu miaka 3, hawakuwa na uwezo wa Roho Mtakatifu. Kwa nini? Walikuwa hawakumbuki chochote, mpaka inafikia hatua Yesu anawauliza maswali, hivi si niliwaambia? Hivi si niliwaambia? Bwana Yesu asifiwe sana. Inafikia hatua Petro, Yesu anakamatwa, Petro akakamata mtu akamkata sikio. Tuliwahi kusoma hiyo. Alipomkata sikio, Yesu akalichukua ile sikio akalibandika saa hiyo hiyo, akamwambia, Petro, vita vyetu sisi sio juu ya damu na nyama, vita vyetu ni vya rohoni. Mimi unavyoniona hivi, nina uwezo mkubwa sana wa kuagiza jeshi la malaika likasambaratisha wote hao, lakini hiyo sio vita ya kwetu ya namna hii. Mimi nimetumwa kumwokoa mwanadamu, kwa hiyo lazima niingie msalabani, lazima nife, na baada ya siku 3 nitafufuka. Bwana Yesu asifiwe sana. Basi Yesu inafikia hatua anaendelea kuwasihi wanafunzi wake, anawaambia sintowaacha ninyi yatima, lakini nitawaletea msaidizi. Hebu tufungue Biblia zetu Yohana 14 mstari wa 16 hadi wa 18. Tusomee katibu.
Nami nitamwomba Baba, naye atawapa msaidizi mwingine, ili akae nanyi hata milele. Ndiye Roho wa kweli, ambaye ulimwengu hauwezi kumpokea, kwa kuwa haumuoni wala haumtambui, bali ninyi mnamtambua, maana anakaa kwenu naye atakuwa ndani yenu. Sitawaacha ninyi yatima, naja kwenu.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
Yohana 14:16 mpaka 18 anasema hivi Yesu. Hapa Yesu anaongea na hao watu na karibu anaondoka. Anawaambia sitowaacha ninyi yatima, lakini nitamwomba Baba yangu atawapa ninyi msaidizi. Huyo Roho Mtakatifu yeye ndio atakayewasaidia. Anajua duniani kuna dhiki, maana aliwaambia msifadhaike mioyoni mwenu, jipeni moyo kwa kuwa mimi nimeushinda ulimwengu. Yesu anaposema jipe moyo nimeushinda ulimwengu, inamaanisha na wewe utashinda ulimwengu.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe sana. Dhiki za dunia ziko nyingi. Hata unapokuja kwenye swala la utendaji wa kazi tu za kibinadamu za kawaida, yapo mambo mengi tunamhitaji Roho Mtakatifu atusaidie ili tusije tuamwacha Yesu kutokana na changamoto za maisha. Bwana Yesu asifiwe sana. Anasema sitawaacha ninyi yatima, nitawapa msaidizi. Yeye aliwaambia wanafunzi wake ya kwamba hata waacha yatima. Kwa nini? Kwa sababu anajua kwamba wakiwa yatima watapigwa, lakini akiwepo Roho Mtakatifu atawatia nguvu. Maana kazi ya Roho Mtakatifu si ana kazi nyingi, anakusaidia, anakukumbusha, Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya, haleluya. Kazi ya pili ya Roho Mtakatifu ni kutufundisha na kutukumbusha. Fungua Yohana hiyo hiyo 14 mstari wa 26.
Lakini huyu msaidizi, huyo Roho Mtakatifu, ambaye Baba atampeleka kwa jina langu, atawafundisha yote na kuwakumbusha yote niliyowaambia.
Amani nawaachieni, amani nawapa. Niwapavyo mimi, sivyo kama ulimwengu utoavyo.
Amen. Amina. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Yesu anasema baada ya kutokuacha yatima, anawaambia Roho Mtakatifu atawafundisha yote na kuwakumbusha yote. Tumekwisha kusema kwamba hawa watu walikuwa wanatembea na Yesu, wanaenda na Yesu kila kona, lakini hawakumbuki chochote Yesu anachowaambia. Kwani kwa sababu Roho Mtakatifu alikuwa hajadhihirishwa bado kwa mfumo wa huu ambao tunaozungumza nayo kwa sasa. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo walitembea na Yesu muda ule wote, lakini baada ya Yesu anaondoka, tunakuta kuna watu fulani hivi. Baada ya Yesu alipokamatwa, akauawa, akazikwa, wakajua tumaini lao limeondoka. Wakashika safari kuelekea Emau. Bwana Yesu asifiwe sana. Waliposhika njia kwenda Emau, Biblia inasema wakati wanaondoka, Yesu amefufuka, si ni siku ya tatu. Ile siku ya tatu wakaona tumaini limeondoka, na walikuwa ni wanafunzi wa Yesu na wenyewe. Sasa unajua kwamba walikuwa hawajui kitu. Wakaondoka wanaelezana habari. Sasa Yesu ameuawa, sasa tumekosa tumaini, sasa tufanyeje? Hatuna namna, wanahadithiana. Biblia inasema Yesu akashuka katikati yao, lakini hawakumtambua. Kwa nini? Kwa sababu Roho Mtakatifu alikuwa hajadhihirishwa bado kwao. Kwa hiyo walikuwa wamefungwa fikra zao, wamefungwa mioyo yao, wamefungwa na akili zao. Wakahadithiana. Yesu akawauliza, ni nini mnachozungumza? Wakamwambia Yesu, ina maana wewe ni mgeni katika Yerusalemu, hajui yaliyotokea. Wakatembea naye muda mwendo wa siku mbili. Biblia inasema wakaingia ndani kwao, wakamwambia Yesu, karibu kwetu. Wakaingia naye Yesu kwao. Yesu akauliza, kuna kipande cha mkate hapo? Akasema ndio. Wakampa kipande cha mkate. Akamega, akakiombea, akawapa, wakafunguliwa macho. Bwana Yesu asifiwe sana. Walipofunguliwa macho, wakajiuliza wenyewe kwa wenyewe, roho zetu zilikuwa wapi wakati anazungumza na sisi? Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Kazi ya tatu ya Roho Mtakatifu ni kutuvika uweza. Fungua Yohana 1 mstari wa 12. Yohana 1:12 mstari 1.
Bali wote waliompokea aliwapa uwezo wa kufanyika watoto wa Mungu.
Amina. Bwana Yesu asifiwe sana. Anasema bali wote waliompokea aliwapa uwezo wa kufanyika watoto wa Mungu. Hapa sote tumeokoka, tumekaa hapa. Sio kwamba tumeokoka kwa uwezo wetu. Tumeokoka kwa sababu Roho Mtakatifu alitutia uwezo. Wengine wameokoka kwa sababu walipita kwenye machangamoto, wengine yaani huwezi kuwa ukakaa kwa raha tu hivi alafu ukampenda Yesu. Kwa nini? Kwa sababu ule upendo wa mwanzo uliondoka. Kwa hiyo sasa utaratibu na mfumo ulioko ni wewe kumtafuta Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo anasema bali wale waliompokea aliwapa uwezo wa kufanyika watoto wa Mungu. Yaani wale walikirio jina lake kwa njia ya wokovu. Biblia inasema hapo mwanzo kulikuwako neno, naye neno alikuwa kwa Mungu, naye neno alikuwa Mungu. Lakini hakuna aliyemtambua. Kwani Yesu anasema Roho Mtakatifu duniani hawamtambui kwa sababu hawamjui. Bali ninyi mnamtambua, mnamjua kwa sababu anakaa kwenu. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa mtu ambaye anakaa kwako, si alisema mtu akinipenda mimi na Baba yangu tutafanya makao kwake. Ina maana wanafanya makao vipi? Anakuja, anaingia moyoni mwako, anafanya makao. Roho Mtakatifu akiwa ndani yako na wewe ukiwa ndani yake, yaani mkiwa mnaambatana, mnaenda njia moja kwa moja, yaani kukosea kutakuwa ni kidogo tu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu utahukumiwa unapotaka kufanya kitu ambacho sio chenyewe kinachomhusu Mungu. Roho Mtakatifu ni mzuri, unasikia kuhukumiwa, unafanya kitu unasikia tu hukumu moyoni, ukisinzia unasikia hukumu moyoni. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Roho Mtakatifu ni mzuri. Niliwahi kuwashuhudia hapa siku moja. Nilitoka hapa nimeingia kwenye maombi asubuhi, nikatoka naenda mjini. Kufika pale Friends Corner, sasa hivi kumekuwa na vurugu kidogo. Ule utaratibu wa magari sijui taa sijui nini. Sasa wengine hatuna gari, hatuna pikipiki, hatuna nini. Utaratibu wa taa inawaka sijui unapeleka gari gani, unajulia wapi? Kwa hiyo ikawa sasa magari Bajaji zinapanda juu. Kwa hiyo magari yanayotoka NMC kupandisha juu, ina maana yanatoka nani, yanatoka Metropole yanasimama. Mimi sikuona mahali gari imetoka. Nimefuatana na bajaji. Yaani hivi, nimesikia tu we we we. Tayari namaliza mguu wa mwisho. Gari imenipita kama yaani siwezi kuelezea kwa sababu mimi baada tu ya kufika kila mtu aliweka mikono kichwani. Madereva toyo, mama, sikuona gari. Nikamwambia Mungu, ina maana kama sio Roho Mtakatifu hapa ningekuta hadi nimeshapoteza maisha. Kwa sababu Bwana Yesu asifiwe sana. Nilikuta naubeba msiba wa moyoni. Nikasema Mungu, kumbe unanipenda hivi. Kwa sababu ningelikuwa nimeliona gari kwa karibu, mimi si ningelipisha. Lakini gari hili limetokea wapi? Yaani si unajua ile mithili ya magari yale yanayobeba wagonjwa yanavyokimbia hivyo sasa. Alafu halikuonekana limeishiria wapi? Hebu fikiria tu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo Roho Mtakatifu ni msaidizi. Anatusaidia sisi, anatukinga na mambo mengi. Anakukinga na magonjwa, anakukinga na ajali, anakukumbusha. Bwana Yesu asifiwe sana. Anasema wale wanafunzi wa Yesu walihuzunika sana wakati Yesu anaondoka. Yesu akawaambia, mngelikuwa mnanipenda, mngelipenda hiki ninachowaambia, lakini kwa sababu hamnipendi ndio maana. Lakini mimi naondoka hapa, naenda kuandalia makao ili nikiwepo na ninyi mtakuwepo, na mtu atakayenipenda atakapokufa atakuwa anaishi. Hicho Kiswahili kigumu, wana wa Mungu. Unakufaje ukaishi? Bwana Yesu asifiwe sana. Na habari ya kumega mkate, si mnakumbuka ugomvi ulitokea tangu Yesu aliposema mtu asipoula mwili wangu na kuinywa damu yangu hanistahili. Watu wakasema inakuwaje? Inakuwaje? Ili somo la habari ya kunywa damu na kula mwili ni somo rahisi, hili somo gumu kweli, habari ya kula mwili wa mtu. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini Yesu hajasema kwa makusudi. Wale watu hawakuwa wanaelewa kitu wanachosema. Bwana Yesu asifiwe sana. Fungua Biblia yako Luka 24 mstari wa 49, 44 mpaka 49. Luka 24 44 mpaka 49.
Kisha akawaambia, hayo ndiyo maneno yangu niliyowaambia nilipokuwa nikali pamoja nanyi, ya kwamba ni lazima yatimizwe yote niliyoandikiwa katika Torati ya Musa na katika manabii wa Zaburi. Ndipo akawafunulia akili zao wapate kuelewa na maandiko. Akawaambia, ndivyo ilivyoandikwa kwamba Kristo atateswa na kufufuka siku ya tatu, na kwamba mataifa yote watahubiriwa kwa jina lake.
Amina. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya, haleluya. Biblia inasema, hebu rudia mstari wa 44.
Kisha akawaambia, haya ndiyo maneno yangu niliyowaambia nilipokuwa nikali pamoja nanyi, ya kwamba ni lazima yatimizwe yote yaliyoandikwa katika Torati ya Musa na katika manabii na Zaburi. Ndipo akawafunulia akili zao wapate kuelewa na maandiko.
Amina. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa unaamini kwamba hawa wanafunzi walikuwa hawaelewi kitu wanaambiwa? Siku zote wanatembea na Yesu ndani ya miaka 3. Hebu kumbuka wewe ni mchungaji. Miaka 3 uko na washirika, unawafundisha alafu hawaelewi. Biblia inasema akawafunulia akili zao. Ina maana walikuwa hawaelewi. Lakini Yesu, mstari mimi naupenda tena. Hebu rudia mstari.
44. Kisha akawaambia, hayo ndiyo maneno yangu niliyowaambia nilipokuwa nikali pamoja nanyi, ya kwamba ni lazima yatimizwe yote niliyoandikiwa katika Torati ya Musa na manabii na Zaburi. Ndipo wakafunuliwa akili zao wapate kuelewa na maandiko.
Amina. Bwana Yesu asifiwe sana. Anasema ndipo wakafunuliwa akili zao wapate kuelewa na maandiko. Kwa maana kwamba akili zao zilikuwa zimefungwa. Sasa kwa sababu zilikuwa zimefungwa, hakuna andiko wala neno walikuwa wanalielewa. Kila wakifundishwa wanaambia mwalimu hii hamna. Kila wakifundishwa wanaambia mwalimu hii haiwezekani. Kila wakienda hivyo wanasema mwalimu hamna. Lakini Biblia inasema kabla Yesu hajaondoka Akawafunulia akili zao wapate kuelewa na maandiko. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Ndiposa tunaona ya kwamba hakuna namna ambavyo mtu anafunuliwa akili na maandiko akamkosa Roho Mtakatifu. Maana ukienda kwa mfumo wa hawa wanafunzi mpaka Yesu anarudi, wewe hata hujui. Maana wao walikuwa wanafikiria tu kujua kwamba je, mwisho wa dunia ni lini? Yesu akawaambia, mnayachunguza chunguza maandiko mkifikiri kwamba uzima umo ndani yake. Hakuna uzima kwenye andiko, kwa sababu andiko huua, lakini Roho Mtakatifu anauisha. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Andiko Biblia hii kuna ukiisoma kuna mahali pameandikwa kuacha mke ni sawa. Ukisoma mahali pengine kunywa wanakunywa. Si walikuwa wanakunywa divai wanalewa. Nuhu alikunywa akalewa. Unaweza kuchukua hilo andiko ukasema ha, kunywa ni sawa. Ukija kwenye Agano Jipya anasema akioa aliyeachwa alazini. Bwana Yesu asifiwe sana. Roho Mtakatifu atupe neema ya kuyajua maandiko, kwamba kila andiko lenye pumzi ya Mungu lafaa kwa mafundisho. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini kwa Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu ana uwezo wa kutufundisha, Roho Mtakatifu ana uwezo wa kutuonya, Roho Mtakatifu ana uwezo wa kutukumbusha. Kwa nini? Kwa sababu sasa hivi hatutamwona Yesu akishuka kunena nasi habari zake. Tunasikia kupitia kwa watumishi kwamba imeandikwa, imeandikwa. Hawa walioandika haya walitembea na Yesu mguu kwa mguu, lakini kumbuka akili zao zilikuwa zimefungwa. Je, mimi na wewe ambaye tunasoma tu Biblia, Na wakati mwingine hatuna Biblia, tunasikiliza neno Jumapili kwa Jumapili na hatusomi kabisa. Bwana Yesu asifiwe sana. Je, tutaelewa na maandiko? Je, akili zetu zitafunguliwaje? Lakini yupo Roho Mtakatifu ambaye anatusaidia. Roho Mtakatifu atatufundisha, atatukumbusha. Kwa nini? Yeye ni msaidizi. Kazi ya msaidizi ni kumsaidia pale anaposhindwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya, haleluya. Mungu ni mzuri, anatafuta mbinu, anatafuta kanuni mpya, anatafuta mifumo mipya kwa ajili ya kumsaidia tu mwanadamu. Kwa sababu wale ndugu, baada ya Yesu alipokufa akazikwa, wa kwanza kwenda kaburini alikuwa Mariamu na wenzake. Wakachungulia kaburini wakasema hayupo. Wamesahau kama waliambiwa Yesu atakufa na atafufuka siku ya tatu. Kwa nini? Kumbe akili zao zilikuwa zimetiwa giza. Lakini Yesu kabla hajaondoka aliwahurumia, akawafungua akili zao wapate kuelewa na maandiko. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Haleluya, haleluya.
Amina.
Bila Roho Mtakatifu tunaweza tukajifunza hapa mpaka pakafika jioni, lakini hamna kitu. Kwa nini? Vitu vya dunia vimetawala kwenye akili. Mtu anawaza nitakula nini? Mtu anawaza kazi inaendaje? Huyu anawaza jamani hili na hili. Tunasahau. Lakini Roho Mtakatifu ni mwaminifu, anatukumbusha. Anatukumbushaje? Ukiwa na ushirika naye. Bwana Yesu asifiwe sana. Kama hauna ushirika na Roho Mtakatifu hawezi kukukumbusha. Hawezi, maana si tunakumbuka aliatamia uso wa maji. Kwa maana ile wakati ule kulikuwa hamna kazi yake. Lakini ukimtambua na ukimpa kazi anatenda. Bwana Yesu asifiwe sana. Mungu kuna mfumo aliuchagua wa malaika kusema na mwanadamu. Malaika ana hasira, akiweka upanga namna hii harudishi, anafyeka tu. Tunamkumbuka Daudi wakati alipofanya dhambi ya kuhesabu watu. Mungu akamtuma malaika akamwambia, toa upanga wako alani, nenda ukaangamize. Malaika aliangamiza sana mpaka Daudi alipopiga magoti akamwambia Mungu, yatosha, maanake aliyofanya dhambi ni mimi. Je, utaangamiza watu wote kwa ajili ya mimi tu? Akamwambia chagua. Daudi akasema nachagua kukaa kwenye mikono ya Mungu kwa sababu kuna rehema. Bwana Yesu asifiwe sana. Mikono ya Mungu ipo rehema. Mungu hawezi akakutupa. Mungu ana rehema, Mungu anasikia, Mungu anaweza. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya, haleluya. Kazi nyingine ya Roho Mtakatifu ni kututia nguvu. Mtu wa Mungu huwezi kufanya kitu chochote bila nguvu za Roho Mtakatifu. Hivi uliwahi kuona hao wanafunzi si walikuwa 12, alafu wakafa mmoja? Tunamkumbuka yule aliyekufa, aliyejiua kwa sababu ya kuuza uhai wa Yesu, yule Yuda Iskariote. Kwa hiyo wanafunzi wakawa 11. Sasa katika hawa kuna walioondoka. Ina maana walipoondoka waliendelea kushuhudia shuhuda ambazo sio zenyewe. Sasa umewahi kufikiri kwamba watu kama hawa ni wachungaji, amefungua kanisa, alafu akili imefunikwa, haelewi na maandiko, yeye atakufundisha nini? Bwana Yesu asifiwe sana. Sio maana Yesu akasema kipofu hawezi kumuongoza kipofu mwenzake, wote watatumbukia wote shimoni. Kwa nini? Kwa sababu hawajui. Yesu anasema maandiko yanaua, Roho Mtakatifu anauisha. Kwa hiyo Baada ya kufunguliwa akili zao na maandiko, Yesu akaondoka. Yesu kabla hajaondoka aliwaambia. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Hebu nisomee mstari wa 49 Luka. Luka 44 mstari wa 49. Luka 24 mstari wa 49.
Na tazama, nawaletea juu yenu ahadi ya Baba yangu, lakini kaeni humu mjini hata mvikwe uwezo utokao juu.
Amina. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Mwanzoni Yesu aliwaambia, sitawaacha ninyi yatima, nitamwomba Baba yangu naye atawapa msaidizi ambaye ni Roho Mtakatifu. Sasa amewafungua akili zao wakapata kuelewa na maandiko. Akajua watu wakienda na maandiko tu hawa watabloku, hawatafika mahali. Watapiga maandiko. Bwana Yesu asifiwe sana. Musa, Torati inasema jino kwa jino, mkono kwa mkono. Ina maana mkigombana ngumi zinaruhusiwa, kila kitu kinaruhusiwa. Lakini Yesu alipokuja akasema akikupiga shavu hili geuza na lingine. Maana yake kwamba ukiona mtu amekupiga vita, huna sababu ya kumjibu. Wewe unaingia rohoni, unamwomba Mungu wako. Bwana Yesu asifiwe sana. Wewe alivyofunua akili zao na maandiko, akawaambia msiondoke hapa mpaka mvikwe uweza utokao juu. Kwa maana kwamba wavike uweza gani? Wapewe Roho Mtakatifu. Bwana Yesu asifiwe sana. Maana alijua pasipo Roho Mtakatifu hawataweza kufanya kitu chochote.
Amen.
Amen. Amina. Kazi nyingine ya Roho Mtakatifu kututia nguvu za aliye juu, yaani upako kama wengine wanavyouita. Unapokuwa na roho nguvu za Roho Mtakatifu, unakuwa jasiri katika kushuhudia, unakuwa jasiri katika kutangaza habari zake. Fungua Matendo ya Mitume 1 mstari wa 8.
Lakini mtapokea nguvu akiisha kuwajia juu yenu Roho Mtakatifu.
Amina. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
Tayari wameshafunuliwa akili zao, wameelewa na maandiko, wamevikwa uwezo utokao juu. Unajua hamna mtu yeyote ambaye yani hauwezi kufanya kitu chochote. Unapolala kitandani ukashtuka ukajua ni muda wa kuamka, umewezeshwa. Umevuta, yani hamna mtu anayejua kwamba unapolala umetoka kitandani wewe umeshukaje au umelalaje au ni saa ngapi umepata usingizi, ni saa ngapi umeshtuka, ulipolala je? Unakumbuka tu ndoto, labda umekimbizwa au umefanyaje, lakini umelala saa ngapi? Yaani kitendo cha kujilaza kitandani unajua, kupata usingizi hujui. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
Lakini Roho Mtakatifu anatupa uwezo wa kujua, wa kufahamu kitu cha kutenda kwa wakati. Hapa anasema aliwaambia msiondoke mpaka mvikwe nguvu. Nguvu za Roho Mtakatifu zinasaidia kuwa shahidi wa Yesu. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
Tunamkumbuka mtu mmoja ambaye alikuwa anaitwa Petro. Baada ya kuvikwa Roho Mtakatifu alianza kushuhudia, lakini mwanzoni alimkana Yesu. Si alimkana Yesu? Yesu alipokamatwa alikuja mwanamke mmoja akamwambia, wewe naona kama na wewe ni Myahudi. Wakasema, ah, simjui mtu huyu. Bwana Yesu asifiwe sana. Akafika mtu wa pili akamuuliza, mbona hata tembea yako inaonekana kama ni Alfa na Omega? Anasema, ah, wewe mimi hapo siwajui. Ha? Anafika chini chini pale hivi karibia anakwenda barabarani hivi, anaambia, ah, wewe naona unasali kwa, anaambia wewe siwajui wale watu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwani hamna wao watu? Wapo. Wapo wanafiki. Bwana Yesu asifiwe sana. Unakuwa unasali pale kwa sababu unajua kuna mavazi fulani hayapo. Unavua. Bwana Yesu asifiwe sana. Yalimpata Petro, yasikupate na wewe, sababu yameandikwa ili tujifunze. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuwa jasiri, jitetee. Bwana Yesu asifiwe sana. Yesu anasema mkishavikwa uwezo utokao juu mtanishuhudia, nyie mtakuwa mashahidi wangu. Hautakuwa shahidi ukiwa ndani, kwa sababu anasema taa haiweki kuwekwa, haiwezi kuwekwa juu ya pishi, ya chini ya pishi, inawekwa ndani ili iweze kuangaza. Bwana Yesu asifiwe sana. Wewe unapokuwa tayari umeokoka, wewe ni shahidi wa Yesu. Kama sisi tunajifunza hizi habari ya kwamba Yesu alienda, alipita Galilaya, umesoma. Ni rahisi sana mtu akikuuliza ilikuwaje? Ah, tulikuwa hivi tukavikwa uwezo wa Roho Mtakatifu. Sasa tunamshuhudia Yesu.
Bwana Yesu asifiwe sana. Hamna woga. Mtu anasema baada ya kufanya dhambi ameacha wokovu. Dhambi ya kusababisha uache wokovu. Tubuni mpate kurejea, tubuni mrejee, zipate kuja nyakati za kuburudishwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya, haleluya. Yaani haijalishi wewe ni nani, wewe ni nani. Yaani makosa yanakuwepo tu. Ndio maana Yesu alianguka mara ngapi? Kama mnajua. Bwana Yesu asifiwe. Alianguka mara nyingi. Na msalaba akaanguka ya kwanza, akaanguka ya pili, mpaka ikafika ya saba. Anaanguka tu, anaanguka tu. Na Suleiman anasema kumbuka ulipoangukia ukatubu. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Yesu ana upendo kuliko wewe. Yesu ana uwezo kufanya chochote kuliko wewe. Yesu ananipenda mimi kuliko wewe. Yesu anakupenda kuliko mimi. Hamna mtu mzuri kama Yesu. Yesu anakuambia hivi, ukifa wewe, ni wewe na yeye kaburini mnaingia pamoja. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya, haleluya. Wako watu watakulilia, baby baby. Yeah. Sasa unazikwa, anajifuta tu hivi. Ukishapigwa pale udongo wa kutosha, anarudi anamlesha mama marehemu, mnaanza kula wali, si ndio? Bwana Yesu asifiwe sana. Kama kuna mwanaume ana uchungu na mke wake ni Yesu. Yesu anahakikisha mguu kwa mguu. Yaani hataki mtu aachwe. Watu wamedanganyika mno. Manabii wamekuwepo wengi. Kuna wengine wanaitwa Nabii Yesu sijui wa wapi. Ameshuka amevaa mavazi meusi, amesimama mahali. Watu alafu mbaya zaidi jamani. Bwana Yesu asifiwe sana. Wamama sijui ni dhiki zinatupata zinakuwa ni nyingi. Ukisikia tu hapa hii madhabahu inatibu mbio, ni wamama ndio wengi. Yaani wanakuwa mpaka na wafanyakazi wa ile nabii. Sikiliza, Biblia inasema alitokeaga mtu mmoja anaitwa Theuda. Akakusanya watu wengi. Alipokamatwa akauawa, kanisa likafa. Lakini kanisa la Yesu halifi. Bwana Yesu asifiwe sana. Wao watajiinua tu, sijui nini, sijui mambo mengi na akafanya watu wanaanguka wote. Hiyo sio sababu. Yesu alisema alivyopaa ndivyo atakavyoshuka. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Wanafunzi wanasema walikuwa wanapiga story naye, wanaongea naye, walipofikwa uwezo wa Roho Mtakatifu, wanaona huyo ameenda. Malaika wawili wamesimama, mkono wa kushoto na mkono wa kulia. Wanauliza, mnashangaa nini? Wanasema tunamshangaa Yesu. Wanasema mnamshangaa Yesu wakati akisema anaenda anarudi. Yesu akasema nyie mnipendi nyie. Mngekuwa mnanipenda mngeniacha niende kwa Baba nikaandae makao. Mnataka tukae hapa tukae. Hivi mnamkumbuka Petro? Bwana Yesu asifiwe sana. Walienda Petro, Yohana na Yakobo mlimani kusali. Biblia inasema kukatokea mwanga mkubwa, wakaona Musa na Elia wanazungumza na Yesu. Petro akaona ule utukufu akamwambia Bwana, yafaa tujenge kibanda. Kimoja chako, kimoja cha Elia, kimoja cha Musa. Petro alikuwa anakaa kwenye kibanda cha nani? Yaani unajua ukishakuwa haujui kitu, nyamaza. Bwana Yesu asifiwe sana. Petro amefunikwa na uvuli, ameona huku yaani ni pazuri wingu, anaambia tusishuke tena kule. Hajui kama hajamaliza kazi. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya, haleluya. Tukae kwanza tuvikwe uwezo. Uwezo wa Roho Mtakatifu na nguvu zake kutenda kazi yake. Kinachotushinda walio wengi au kinachoshinda watumishi walio wengi, wanashindwa kufanya kazi ya Mungu. Kwa nini? Wamewahi. Wanapokutana na jambo tu mbele tayari anavunjika moyo, anaacha huduma. Alafu mwisho wa siku jina la Yesu linatukanwa. Usikubali Yesu likatukanwa jina lake kwa ajili yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Pambana mpaka kieleweke. Petro akasema Bwana, tujenge vibanda Bwana, tukae huku. Yesu hata hajamjibu neno. Biblia imeweka wazi kabisa ya kwamba alikosa kitu cha kusema. Kwa hiyo unapokosa kitu cha kusema, usiseme kingine, usiseme. Yaani usiseme kanisa. Kanisa ni mimi na wewe. Bebeana mzigo. Bwana Yesu asifiwe sana. Sisi ni watoto wa baba mmoja Yesu. Unaposikia mzigo wa huyu bebana. Wewe yaani kama mchungaji alisema kama huwezi kubeba mzigo wa mwenzako, wacha tu atabeba mwenyewe. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Kanisa, kanisa, kanisa. Yesu karibu anarudi. Mambo yote yametimia. Tunapambana kweli na haya maisha, tule, tuvae, tunywe, tukae vizuri kama watu wengine, lakini tusimsahau Mungu, kwa sababu siku zinakuja ambazo kila mtu. Bwana Yesu asifiwe sana. Ufunuo anasemaje? Anasema hivi, watakaomsikia wimbo wa Musa, wale walio na chapa ya damu ya mwana kondoo na mavazi meupe ya damu yaliyofuliwa kwa damu ya mwana kondoo. Sasa unajua yanafuliwaje? Hujui? Yaani ni vipi hujui? Tukae tujifunze, tufundishwe na Roho Mtakatifu. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Tusiyafurahie tu ya maisha. Siku hizi naona maisha ni uchungu tu.
Kwa sababu hakuna kitu kibaya kama vile mtu natembea mwaka huu bado sina ushuhuda, maana tuliambiwa tutashuhudia, bado sijapata ushuhuda, alafu nikute siwezi kuwa na raha. Lazima nitafute kwamba jambo hili ni nini. Tusiishie tu kusema oh, Ukisikia mtu anamsema labda katibu, usichangie, pangua. Bwana Yesu asifiwe sana. Kazi ya Roho Mtakatifu ni kukuhimiza. Yaani unajua Roho Mtakatifu kuna namna anafinya moyo. Yaani unasikia uchungu fulani ambao unaona hapa sijafanya kitu. Sasa sijajua ni sisi sote au ni wachache, sijajua. Kila mmoja ana namna na njia yake ambayo Roho Mtakatifu anamsemesha. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Amina. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Ehe. Yesu ni mzuri. Unakuwa jasiri kuhubiri habari njema za ufalme wa Mungu. Yesu alisema tutaanzia Yerusalemu. Hakuna mahali pagumu kama Yerusalemu, ndugu yangu. Yerusalemu ni huko kwenu. Injili umeipeleka? Bado. Unawaza kule ni wa hivi, unaendaje? Ukivikwa uwezo utakwenda kama kichaa. Bwana Yesu asifiwe sana. Wewe baba anatufundishaje? Ukijikuta unaenda na zote, huwezi kuifanya kazi ya Mungu. Chomoa mbili. Chomoa mbili. Alafu zibaki chache kwani? Bwana Yesu asifiwe sana. Sio anasema mwanamke ana mbavu sijui ni 5, alafu mwanamume ana 4. Kwa sababu pale bustani ya Edeni ilichomolewa moja akapewa Eva. Kwani umeona wanatetereka? Sasa pamoja na kutolewa mbavu moja bado ana nguvu kuliko sisi. Si unaona sasa? I say, Bwana Yesu asifiwe sana. Chomoa mbili unabaki na nguvu. Yesu anaweza. Sasa tuliambiwa tushuhudie watu watano tupate viwanja. Hapa kiwanja hamna, kuna mtu hata mmoja. Mnaweza mkapata labda hata nusu eka. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Wapi bahati? Haleluya, haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Lazima tuhubiri habari njema kwa nguvu. Lazima tuhubiri habari njema kwa ufanisi zaidi. Tusiwe wasikiaji tu, watendaji pia. Bwana Yesu asifiwe sana. Yaani watu wamebakia tu kusema mti wenye matunda ndio unapigwa mawe. We, alipigwa Yesu inatosha. Mimi haya mawe siyataki, siyawezi. Tukutane Kalvari. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya, haleluya. Yaani hakuna kuogopa. Kwani kwa sababu ukishapigwa nguvu unapiga kazi. Mtu mmoja akawa yuko na kesha hapo akamshambulia. Oh, akasema we, waliponishambulia nikainua sauti zaidi. Nikaomba zaidi. Yule mtu akanyamaza. Ungenyamaza umenyamazishwa. Shetani ana mbwembwe nyingi, si mnamuelewa? Biblia inasema Roho Mtakatifu akamchukua Yesu akampeleka kwa kinara cha hekalu. Akamwambia unaona hivi vyote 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 vyote, ukinisujudia mimi nitakupa. Amesahau ya kwamba wakati shetani anatupwa Yesu alikuwepo. Ametupwa kwa sababu amekosa utii kwa Mungu. Akatupwa na vitu ni vya Mungu. Alafu anamwambia ukinisujudia Yesu mimi nitakupa hivi vyote. Yesu anamwambia wewe nenda zako shetani. Imeandikwa kumsujudia Mungu peke yake. Bwana Yesu asifiwe sana. Neno kwa neno. Shetani anajua Biblia nzima. Wewe inawezekana toka wiki imeanza hujasoma mstari hata huu. Halafu unataka ushinde majaribu, unashindaje? Akikujia kwa neno, wewe unampa lipi? Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Ni neno kwa neno. Ngumi kwa ngumi na shetani. Yaani shetani ndio anaruhusiwa tumpige ngumi kwa ngumi. Sio mtu. Neno imeandikwa. Jirushe chini, atakuagizia malaika usijikwae mguu wako. Akamwambia nenda zako shetani wewe, imeandikwa. Yaani nimeandikwa kwa imeandikwa. Alipomshinda kwa neno shetani akaondoka. Biblia inasema aliondoka kwa kitambo. Shetani anaondoka kwa kitambo. Ukishinda jaribu hili ujue lingine linakuja. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya, haleluya. Jamani. Yesu alishinda si kwa sababu alikuwa ni Mungu. Alishinda ili kutufundisha sisi ya kwamba hatushindwi. Kwa sababu alisema siwaachi ninyi yatima, msifadhaike mioyoni mwenu. Mnaniamini mimi, Mungu, niaminini na mimi. Haya ninayowaambia ni kweli tena ni hakika ya kwamba kushinda utashinda. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Bwana kushinda ni lazima. Yaani haijalishi. Mimi natembea nimeingia kwenye hii najua nitashinda. Kwa nini? Alishinda Yesu na mimi nitashinda. Amesema nakwenda kuniandalia makao. Sina wasiwasi ama nimepata sijapata, namtaka Yesu. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya, haleluya. Yesu ni mzuri wewe.
Niliwahi kuwashuhudia kama mama mmoja, mama mzee. Achana na sisi hapo vijana wa Yesu wewe. Masada. Amina, Bwana Yesu asifiwe sana. Mama ni mzee, hana meno. Ameokoka kipindi hicho hicho, mama wa Kimeru mmoja hivi. Ameokoka tu hivi, mzee anatoka na rungu, piga kichwa, piga mbavu. Mama yule anasema mimi siwezi kumwacha Yesu, nimemmeza, anamtapikaje? Bwana Yesu asifiwe sana. Mama anapigwa leo, anapigwa kesho. Mama mzee, jamani, mzee alikuwa na miaka 65 nahisi. Kesho watoto wamemwinukia, wanamwambia mzee, fukuza mama, fukuza. Wakipiga usara kesho wanasema fukuza. Mama akasema atafukuza nini, lakini Yesu siachi. Hey. Yaani yule mama anavyoruka na hiyo miaka yake 65, huwezi kuamini eti. Anasema nimembeba. Hivi ukimbeba mtu mzima mzima, unajua? Bwana Yesu asifiwe sana. Wale wazazi tunaelewa eh. Saa anatoka hivi si ni rahisi kumrudisha, unaweza? Ah. Bwana Yesu asifiwe sana. Kama unajua wana wa Israeli walivuka bahari ya Shamu kwa fimbo ya Musa. Mpaka sasa hivi fimbo ya Musa haijulikani iko wapi. Wewe jifanye. Utajifanya mimi narudi Misri, hakuna kupiga maji na fimbo haipo. Na ile ilikuwa ni fimbo ya Musa. Yesu, Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa hivi Yesu yupo wazi wazi Bwana. Mwambie Yesu mimi napita hapa, najua wewe upo. Sijala leo najua kesho nitakula. Sijavaa najua kesho nitavaa. Sijavuka najua kesho nitavuka. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Yaani haijalishi unapita katika mazingira gani. Mchungaji siku alifundisha akasema, hivi una 5,000 mfukoni, alafu mtu akakushambulia, leo unalala njaa, hivi unalia? Unalia nini? Hapa tuko kwenye kanisa la Mungu, tuko kwenye kanisa la mtu. Kila mtu atachukua furushi lake. Wewe ufuate Yesu. Yesu bwana, mwanaume yule alikuwa ni wa ajabu. Wakati anaongea na mwanamke Msamaria, wanafunzi wakaja. Yule umbea hujaanzaga leo eh? Wengine tunaiga, si ndio eh? Wakamkuta mwalimu amekaa kwenye kisima, anamsomesha mwanamke Msamaria. Mwanamke kaja na mtungi wake akatua, akamtuliza. Unajua tena tunapokuwaga na mbwembwe tunatulizwaga, yani kiaina tunaelewa eh? Akamtuliza, akamwambia mama, nipe maji ninywe. Akamwambia hatuchangamani Wayahudi. Akamwambia mama, nipe maji ninywe basi. Hatuchangamani Wayahudi. Utakuja kukutana na Muislamu. Wewe unajua sasa hivi Waislamu wanamjua Yesu kuliko hata wewe. Tena wakihubiriwa habari za Yesu zinaingia zinakaa kuliko wewe uliyezaliwa kwenye Ukristo alafu na Yesu humjui. Bwana Yesu asifiwe sana. Mwanamke anamwambia hatuchangamani Wayahudi na wa nini na Wasamaria. Akamwambia nipe maji basi ninywe bwana na wewe. Unajua hajamwambia nipe maji ninywe wewe. Ah, nimwambia nipe basi maji ninywe. Akamwambia sina kitu cha kuchotea. Sisi ni Wasamaria, si hatuchangamanagi. Na Yesu unajua kama sisi tunapojishauaga eh. Bwana Yesu asifiwe sana. Kama umekaa kwenye mti unachuma majani mpaka unamaliza. Jamani. Jamani. Oyo, Bwana Yesu asifiwe sana. Yesu akamwambia ungalijua ninachokuambia kwamba unipe maji ninywe. Ungaliniomba mimi maji nilionayo nikakupa wewe ukanywa, na hiyo kiu ulionayo ingeisha. Akamwambia wewe una cha kuchotea, kisima ni kirefu, alichimba baba yetu Yakobo, huna cha kuchotea, unanipa kitu gani? Hata kumtania basi na wewe. Akamwambia wewe, mimi na maji ya uzima. Akamwambia nipe basi ninywe. Akamuuliza, unataka nikupe maji amalize kiu? Akamwambia nenda ukaje na mume wako hapa. Sina mume. Wewe unafikiri akisema sina mume unafikiri alikuwa anaongea nini? Bwana Yesu asifiwe sana. Anamwambia nenda ukaja na mmeo. Sina mume. Akamwambia kweli umesema. Una mume hawa? Na huyu uliye naye pia sio mume. Bwana Yesu asifiwe sana. Hivi mimi nikamfikiria Msamaria nikajua alikuwa mnajua ameshajua Wayahudi ni wazuri. Wana nywele, yani wa historia ya Biblia inasema hivi, Wayahudi wanafanana. Ndio maana walipokuwa wakitaka kumkamata Yesu, walishindwa kujua Yesu ni yupi, wakamtafuta mwanafunzi wa Yesu ili awapigie muhuri kwamba Yesu ndio huyo hapa. Bwana Yesu asifiwe sana. Akamwambia na huyu naye si wako.
Jamani, sinaelewa tena eh? Ehe. Yesu akamwambia, sikiliza nikwambie, mimi nayo maji ya uzima, nikikupa hayo kiu inaisha. Kaambia nipe basi. Sikiliza, Yesu alisema makahaba watawakutangulia katika ufalme wa Mungu. Utaingia kwenye wokovu na machungu yako, umepigwa laili, unasema Yesu sijui, unalia, unanung'unika. Kahaba amekula raha bila nyama choma, anakaribia kufa. Nyongozi sana toba mwenzako huyo, unafikiri Yesu ni mjinga? Awajirudishe basi, ukasema ngoja na mimi nirudi huko kwa hapo nitajira. Bwana Yesu asifiwe sana. Alizaliwa kipofu, akasema muulizeni mwenyewe. Irene, muulizeni mwenyewe, maana ni mtu mzima. Biblia imeweka wazi, walikuwa wanaogopa Mafarisayo. Sasa ukishaambiwa muulizeni mwenyewe, unasimama sasa. Ehe, tuambie. Amesimamishwa mbele ya baraza. Wewe ulikuwa kipofu? Ndio. Toka kuzaliwa? Ndio. Umeona? Kwa nini umeona? Anasema yule mtu aitwaye Yesu alinipaka mate kwenye macho, mimi nikaona. Wakamwacha. Sema Yesu bado anazunguka zunguka. Biblia inasema Yesu akaondoka akaenda upande mwingine. Wakamuita, njoo hapa. Nani alikuponya? Yesu. Tueleze vizuri. Alinipaka tope nikaona. Ah, tujaelewa, tueleze vizuri. Akawauliza, hivi mnanihoji hivyo na nyinyi mnataka kuwa wanafunzi wake au? Ah, wewe tuambie, acha. Siku hizi wanasema unazingua, si ndio eh? Acha kutuzingua. Akamwambia wewe nyie, hivi si unajua ana pepo? Wewe si unajua yule mtu ana pepo? Akamwambia ana pepo. Mimi sijui. Ana pepo, ni kiziwi, ni hana mke, ni mzee. Ninachojua ni jambo moja, na alikuwa kipofu na sasa naona. Haleluya, haleluya. Lazima mtu wa Mungu utembee ukiwa na ushuhuda. Usipokuwa na ushuhuda utazimwa. Lazima. Wengine hapo tunaye mashuhuda mengi. Bwana Yesu asifiwe sana. Zamani tulikuwa tunasemaga watu wa mikaa kanda ya ziwa wakija huku mjini wakiona ghorofa wanasema tumeona mabugando mengi. Kwa sababu nyumba ya ghorofa ilikuwa ni moja tu, Bugando Hospital. Sasa hivi kuna mabugando mengi sana huku mjini. Kuna Bugando si wapi? Kuna ameniponya mguu, ameniponya tumbo, mimi ninachojua alikuwa kipofu na sasa naona. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Nilikuwa siwezi, sasa naweza. Na nilikuwa siwezi kuomba, sasa hivi naomba. Nilikuwa siwezi kukesha, sasa hivi nakesha. Wapi Mandela? Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Siku ya Ijumaa nakutazama mwana wa Mungu. Mungu hakimbiwi hata siku moja. Hakimbiwi Yesu. Wapi Mama Sara? Yee, haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Ukikimbia Yesu atakufanyia msako, atakukamata tu. Yaani Petro amefuatwa. Ujue sasa wakati wanatembea na Yesu wale wanafunzi, Petro, Yesu shetani amemtumia Petro sana tu. Mpaka Yesu akamwambia Petro, nimekuombea ili ukiongoka uwasaidie na wenzio. Wafikiria mpaka Yesu anamuombea. Hivi unafikiri ni shani kiasi gani? Ni raha kiasi gani mpaka Yesu anaacha vitu vyote alafu anakuja kukuombea wewe? Wewe nani wasiutii tu kwake? Si ushuke na kunyenyekea kwake. Ufanye kile ambacho unaambiwa. Wewe unataka Yesu atoke kule, utaweza kusikiza sauti yake? Sikiliza sauti asemayo mtumishi wa Mungu na pia asimamaye mahali hapa. Akisema nikutii, twende twende. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Wale watu wakawa majasiri, wakatembea kwenye nchi zote wakitangaza habari njema. Biblia inasema Paulo akijaa Roho Mtakatifu akamwambia yule mchawi Elima, upofu na ukupate kuanzia sasa, hauna nguvu za Roho Mtakatifu, hayo mambo utayasikia kwa wenzako. Mimi sasa hivi ndicho ninachotaka moyo. Habari ya kukemea pepo mpaka nichoke, mimi sitaki. Mbona wengine wanafanya tu, kama ulikuwa jina la Yesu nyamaza kimya na utoka. Anatoka. Hapo mimi ndo nikemea mpaka nivoe gauni. Kwa nini? Ah, wewe. Bwana Yesu asifiwe sana. Labda lazima tuvuke viwango. Nitoke jasho wakati na mwabudu Mungu. Nitoke jasho wakati na msifu. Sio wakati napiga pepo. Nikimwambia wewe toka na anatoka. Bwana Yesu asifiwe sana. Tunamtaka huyo Roho Mtakatifu wa hivyo au nyie? Wewe unapenda kukemea pepo mpaka uvae na gauni. Kwa nini? Jasho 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 kama. Bwana Yesu asifiwe sana. Yesu alikuwa anamwambia funga kinywa chako utoke mtu huyu. Huyo mtu anafanyaje? Kama alisema na kazi hizi hizi ninazozifanya mimi, nyie mtafanya kubwa zaidi. Kwa nini mimi nikemee pepo mpaka nilale chini? Alafu nishindwe pepo nimuite na mchungaji, mchungaji njoo. Alafu pepo aje mimi anivue gauni. Kweli? Hii ni madharau. Mimi sitaki hiyo biashara mimi. Bwana Yesu asifiwe sana.
Eti mimi pepo anainuka huko, kamata nguo yangu mimi, alafu anaangusha chini bu kama yeye. We! Yaani style ya kufanya tu hivi, alafu ana chini. Sitaki mazoea. Ukifanya mchezo anakutupa kweli chini. Maana ana nguvu ambayo sio ya kwake, tayari zile nguvu zinachuana. Kwake kutupa chini amekushindwa. Na huyu Yesu mkubwa hivi, wewe chini. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya, haleluya. Tuwe na tekniki za kiroho na za kimwili. Shetani usinizoe. Ukiona kuletea letea. Maana mtu mmoja akasema hivi, kama huna redio, huna TV, huna chochote, lazima utangazwe na vinywa vya watu. Wanatangaza sasa, kumbe ndio huyu. Mwaya, kumbe ndio huyu. Mwaya. Siku tunaingia na Mercedes, ndio Mercedes Benz, sijui Benz. Nasema jamani hivi kumbe. Hivi sina washuhudia kila siku wanatafuta kile nyumba yangu ya udongo. Haleluya! Wanadamu ni wa aisee, ni wa ajabu kweli. Yaani hawataki wakuone wameinuka kidogo, wanataka wakukuta tu kule kule kwenye shimo kila siku. Tumekuja tunaangalia ile nyumba iliyoinama. Nikamwambia wewe una mapepo nini? Bwana Yesu asifiwe sana. Biblia inasema tunaweza utukufu kwenda. Akikuona sasa hivi umekaa hivi kwa huzuni, kesho anakuona umekaa hivi kwa furaha. Ukimshangilia Yesu wako. Kwa nafikiri Yesu ndo anapenda ukae kwa huzuni hivi. Tengeneza tu maisha yako mwaya. Hezekia kama tengeneza maisha yako utakufa. Akaona kufa. Ufalme kula vizuri na kwa nyama nini kila kitu. Akamwambia kumbuka. Nimekuwa. Mungu akamwongezea miaka, akaja karibu zaidi. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya, haleluya. Kuongezewa miaka ni issue. Ulikuwa unaishia 60 unaongezewa 100. Mimi niwaambia ni habari ya kukaa mpaka ushindwe kutoka nje ngumi. Sasa kutesa mtu wala mtu asimtese. Habari unanyanyua kila wakishikwa nenda kwa baba kwa kupumzika salama kwa mzee mwema. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Nitoke hapa kuhubiri Injili, nimechoka, meno yangu yote hivyo, alafu nafika naambia watoto wangu njooni mmoja mpaka wa mwisho, kaza kaza kaza, chukua hiki chukua hiki. Biblia inasema Yakobo akajikunja akalala. Sio unakufa una wewe. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya, haleluya. Unajua ukiona mtu anakufa anapiga anapiga, anakokwenda sio pazuri. Wewe utakubali kwa anaona moto unawaka, yule aliyomuua anamuona. Usionage mtu anamsingizia mtu habari ya uchawi. Wewe nyinyi watu nyinyi, mchawi huwezi kumsema mara mbili, atakufa atakuweka chini ya miguu yake tu. Bwana Yesu asifiwe sana. Inafika tu. Mtu mmoja bwana akawaga ni mchawi. Anaua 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 anaua. Siku anakaribia kufa, roho haitoki. Atangaze wote alio, oh, nimemuua nani? Nimemuua fulani. Wanampiga sindano usingizi. Akiburukana. Ndio yale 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 yale. Wakampiga sindano, wakamhamisha wapi? Mpaka ili akufe amesema wote. Hicho kifo cha nani anataka? Unataka tu kutoa roho, nitoke hapa nipeleke kwa nani? Hamna hamisha. Kwa Esther. Hamisha. Kwa Revocatus. Mpaka uje ufe. Umechoka. Si tumetangaziwa vifo vya kulala ujue. Ajapokuwa anakuwa anaishi ajapokufa, si ndio? Unalala. Muda umefika, unaaga watu na hakuna kuliliwa. Umemaliza kazi yako. Inaisha hiyo. Wakisema hiyo tukaonana, sijui mnaonana sio muonani. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya, haleluya. Unajua tumepata shutuma nyingi sana watu tuliokoka. Tunapiga kweli injili, tunajidai tunasaidia watu, lakini saa nyingine tunabeba mashutuma ya ajabu. Habari ya matengenezo ya kanisa la Mungu la mtu mmoja mmoja ni kazi ya kwake yeye mwenyewe. Sasa hapa tunahubiriana injili. Hapa tulipo hapa kila mtu anasikia kivyake, kila mtu ana moyo wa kwake, kila mtu ana tafsiri ya kwake, si ndio? Haya makanisa ya kwetu ya wenzetu. Ukifa hauko kwenye kundi na wenzio, hauzikwi. Tena ni sasa hivi ndio wamekaza. Utaachwa, hafiki mzee wa kanisa atakupiga sala hata moja. Kwamba hata ukiombewa hautarudi, lakini kuna heshima tu ya kufanyiwa ibada, si ndio? Uende zako. Sasa ukishakataliwa hapa duniani, ujue na mbinguni ndio kabisa. Sasa kuna maneno wanasema hivi, wewe fanya mchezo na wokovu. Wanasema hivi, hamna kuhukumu. Unahukumu kwani unajua alipokufa ametengenezaje na Mungu? Hiyo ni masuala ya kudanganyana. Hiyo ndanganya toto. Mwizi amepigwa risasi wakati anaiba, ametengeneza. Haya, mwingine amepigwa sana. Kuna mtu niliambiwa amefia Shivers. Ndani kule ameingia na mwanaume, mwanaume akamuua alafu akakimbia. Ametengeneza. Tengeneza maisha yako ukiwa na akili timamu.
Tengeneza maisha yako ukiwa unapumua, ukiwa na akili, ukiambiwa unasikiliza, unasikia na unaelewa. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa lawama zinakuja. Oh? Na zinakuja kweli. Wakishamkataa kumzika mtu, unakuta yaani nimesema hivi, sitakuja rudia. Ya mwisho ilikuwa mahali fulani. Tukaenda kuzika mtu mmoja ambaye alikuwa hahudhurii kitu chochote kwenye kanisa wala kwenye mtaa wala kwenye juma wala kwenye nini. Yule mtumishi wa pale ni wa makanisa ya wenzetu haya. Akasema kuna watu ambao wanajifanya wao wana Mungu sana, wakishakuta pananukia nukia pilau, wanaitwa wanapiga piga mapambio, wakishazika kwa sahani ya pilau, wanafurahi wanaondoka, inakuwa ndio kazi yao. Nikamwambia Mungu, haya maneno ya mwisho kusikia. Asikia nafahamu. Bwana Yesu asifiwe sana. Watu wengine. Alafu na wewe uko kwenye ile kambi ya wale watu wengine. Ukijifanya unawahurumia kuliko watu wengine. Kumbe ni kweli. Hii ni kama adhabu. Shiriki na wenzako kwenye mazuri ili kwenye mabaya ushirikishane na wenzio. Hawataki. Kila mtu yuko busy. Unakufa unataka waje waimbe, wakuzike. Wapi? Hakuna kitu kama hicho. Nami nikamwambia mchungaji, hii biashara ife, sitaki tena. Tulienda kuzika mahali fulani, nimalize. Mtu ameachwa, hahudhurii chochote. Oh jamani, marehemu ameletwa, hakuna hata kusema baba yetu aliye mbinguni. Mchungaji kipindi hicho alikuwa anakaa hapa. Ah, baba jamani tusaidie, mchungaji wa watu alivyo na roho yake nyepesi, maskini wa Mungu. Oh. Ah, halo, malozi njoo njoo njoo, tukaenda kuzika. Tumetafuta na rafiki yangu mmoja hivi, yule rafiki yetu yule. Akienda kuzika, akitoka hapo anataka fungu. Tukaenda tukapiga injili ya mazishi, tukazika, tukamaliza. Tumezikia maeneo fulani hivi, ilikuwa kipindi cha mvua. Wakati wa kwenda wamebeba mchungaji. Akaenda akazika akamaliza. Wakati wa kurudi mvua inanyesha. Wakaacha mchungaji makaburini, wakapanda magari yao hao. Tulishuka tumenyeshewa kuanzia makaburini mpaka nyumbani. Mgeni ameloa mpaka nikasema hii ni ya mwisho. Hatutaki madharau. Lazima idhihirike kama tunamwabudu Mungu aliye hai. Lazima heshima ifuate mkondo wake kabisa. Unataka nenda kanisani kwako. Sio mtu kujibambikizia kwamba mimi ni mshirika, mshirika. Hakuna cha mshirika. Mshirika anaonekana kwenye ushirika. Bwana Yesu asifiwe sana. Tunakuona kwenye ushirika, sasa ya ushirika. Tunajua habari zako. Haupo, tunajua haupo kwa sababu gani. Na mzee wangu hapa hajaja mkesha siku yake, anatoa taarifa mapema, leo sitakuja. Tunajua hayupo, lakini yupo. Sio ule bata huko, sasa umefunga macho. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Sasa mateso haupo. Sasa unataka tukakuimbie, tukuchezee, tupige makofi. Hiyo iliisha. Ile siku ya kunyeshewa. Bwana Yesu asifiwe sana. Ambia ndugu zako, Biblia inasema injili itakwenda kuanzia Yerusalemu. Yerusalemu ni kwenye huko kwenye familia. Kuna wengine tuna familia ngumu. Unamwambia Yesu anaponya, anasema alishaniponya siku nyingi. Wanakula nyamafu, wanakunywa damu za. Si unaelewa kunywa damu ya mnyama ni mbaya eh? Wanamchoma ng'ombe, kuna koo zingine. Wanamchoma ng'ombe, anatoa damu, alafu ile damu wanaweka na maziwa na supu, wanakunywa kile kitu. Kisusio. Ni dhambi kubwa sana ile kitu. Unamwambia mtu utadaiwa, maana Biblia inasema hivi, mnyama ukinywa damu yake utakudai. Anasema atadai huko kesho. Hivi wewe unaweza kumlipa Mungu akikudai? Huwezi. Tunatembea kwa neema. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya, haleluya. Tutembee kwa adabu mbele za Mungu. Neno la leo likipita limepita, halitarudia kwa namna hii. Tujaze nguvu za Roho Mtakatifu. Ili ya kwamba utakachokinena hata ukiulizwa kesho ujue namna ya kujibu. Kuna watu ni mahodari wa kuchafuaga sana sifa za wenzao. Mimi hao watu nimewapenda, siku hizi siwachukii, nawapenda kweli. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya, haleluya. Hawa watu siku hizi nawapenda kweli kweli. Yaani nawahurumia. Kwa sababu niliyembeba ndani yangu ananipa ujasiri wa kufanya mambo makubwa. Ananipa ujasiri wa kusimama mbele zake. Ananipa ujasiri wa kufanya kila sasa. Yaani neema yangu nayoitaka kwa Mungu, anipe kutenda yale anayotaka nitende. Bwana Yesu asifiwe sana. Peke yangu siwezi. Akinipa neema naenda, natenda. Wewe ungeambiwa siku za nyuma nyuma huko, uambiwe leo anasimama mbele za yes. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya, haleluya. Lakini leo Mungu anakuvika tu ujasiri hivyo hivyo ulivyo. Unajua Mungu anakupenda hivyo ulivyo. Sio kwamba eti mpaka hivi Mungu hatumii majitu. Si unakumbuka kuna wale watu walikuwa wanaitwa Wanefili, majitu makubwa. Kama Mungu angelikuwa anataka majitu, angetumia majitu kama yale. Lakini anaweza akatumia tu mdogo mdogo tu, mtu mdogo mdogo kama mimi. Mungu anaweza kutumia punda. Bwana Yesu asifiwe sana. Hivi hakuna neno lililo gumu mbele za Mungu.
Kwa sababu alisema mkiniomba lolote Baba yangu atalitenda, ili Baba yangu atukuzwe. Mimi naenda kuandalia makao. Sasa andae makao, unajua kule mbinguni kwa wahubiri wanaohubiri habari njema za wokovu wanasema kuna viti, kila mtu ana cha kwake. Mpaka sasa hivi hakuna mtu ambaye amekaa pale mahali panapotakiwa kukaa, ni wazee 24 tu, wote wako chini ya madhabahu wakiita usiku na mchana. Sasa kiti chako ukifanya uzembe, nani anakwenda kukaa? Bwana Yesu asifiwe sana. Ndio tukajipa ile injili ya kufarijiana. Siku ya kufa Bwana anaijua Mungu. Siku mtu anakufa hatujui alimalizaje na Mungu. Biblia inasema mtawatambua kwa matunda yao. Matunda ya kwenda mbinguni na kutokwenda mbinguni yanaonekana, yanajulikana. Sisi tuko pamoja hapa. Kila mtu ana moyo wa kwake, kila mtu ana kila kitu cha kwake, lakini kwa swala la kwenda mbinguni Yesu alisema hivi, mnachunguza hii siku, sio kazi yenu kujua kwamba sijui mbinguni patakuwaje. Wewe jipange, unatakiwa utembeje na huyu Yesu akuandalie makao. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Haleluya, haleluya. Basi nimefika mwisho. Namshukuru Mungu kwa ajili ya neno lake zuri, kwa sababu yeye ni mwaminifu na ni wa haki. Haleluya. Baba yetu na Mungu wetu, katika jina la Yesu tunasema asante kwa ajili ya neno lako, Mfalme wa Falme Bwana. Asante kwa kuwa Bwana umesema nasi na Roho Mtakatifu atakwenda kusema na watoto wako sawasawa na neno lako, katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Na sasa tunaachilia uvuli wa Roho Mtakatifu kama ile siku ya Pentekoste. Bwana ukapita na kutembea na kugusa watoto, gusa watu wazima, gusa kila mmoja mmoja Bwana. Achilia roho ya maombi, tupate kuomba Mfalme wa Falme Bwana, tupate kuzijua nyakati, tupate kupata nyakati za kuburudisha wewe Bwana, katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Tunasema asante kwa ajili ya wema wako, tunasema asante kwa ajili ya neema yako ya ajabu ambayo umetuambia siku ya leo, Mfalme wa Falme Bwana. Una neema ya ajabu Mungu, ndio maana unatupenda, ndio maana umeachilia ile ahadi ambayo ni ahadi ya Roho Mtakatifu ya kwamba kila mmoja awe nayo. Baba, tunakusihi Baba wa rehema, Bwana Yesu, tunakuja mbele zako kwa moyo wa toba, tunatubu mbele zako, tunaomba rehema Bwana pale ambapo tumeshindwa kumkaribisha Roho Mtakatifu, tumetembea wenyewe katika mambo mengi. Tunaomba siku ya leo uturehemu Bwana, utusamehe, ututakase, achilia rehema, achilia utakaso wa damu ya Yesu, wa damu ya Yesu. Leo Bwana Yesu, leo Bwana Yesu, tunakutaka na nguvu zako, tunataka nguvu za Roho Mtakatifu. Karibu Roho Mtakatifu, tamalaki mahali hapa Bwana, tamalaki Mfalme wa Falme Bwana, kama ulivyoshuka wakati wa Pentekoste, ukashuka na siku ya leo ukaonekana Mfalme wa Falme Bwana, kwa jina la Yesu na kwa damu ya Yesu ukamwazamia kila moja moja. Tunaachilia damu ya Yesu inayonena mema, Mfalme wa Falme Bwana, ukaonekana Mungu mkuu, Mungu mwenye uwezo na nguvu, Mungu usiyeshindwa, ukaonekana Bwana uliyejaa na rehema na huruma, unayetuhurumia usiku na mchana, kwa jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Tunaachilia nguvu ya Roho Mtakatifu mahali hapa Baba, ukaonekane, ukatamalaki, ukatutia nguvu Bwana, maana pasipo wewe hatuwezi neno lolote, pasipo wewe hatuwezi neno lolote. Bwana Yesu, ukaonekane Mfalme wa Falme, hata kwa wale ambao watatutazama kwa njia za aina mbalimbali, ukaonekane kwao Bwana. Achilia neema yako, achilia rehema Mfalme wa Falme Bwana, achilia rehema Mungu ajabu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. Oh, katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai, tunajifunika, tunajifunika kwa damu ya Yesu. Oh, kwa jina la Yesu. Oh, rabasaka rabakanda, damu ya Yesu, damu ya Yesu. Oh, tunaachilia damu ya mwana kondoo inayonena mema kila ikiwa pale Bwana, ukaonekane Mfalme wa Falme Bwana. Usinyamaze mwana wa Mungu, usinyamaze, usinyamaze. Omba, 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 Roho Mtakatifu ashuke juu yako kama vile alivyotamia uso wa maji kwa damu ya Yesu. Oh, alivyoshuka siku ya Pentekoste pale mahali pakatikiswa. Oh, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu ukaonekane Roho Mtakatifu. Usinyamaze siku ya leo Bwana, tunakutamani, tunakutaka na nguvu zako, maana imeandikwa, imeandikwa, mtakeni Bwana na nguvu zake. Oh, tunakutaka Roho Mtakatifu, tamalaki kwa ajili ya kila moja moja, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. Kwa jina la Yesu, yeyote yule anayesimama kinyume ili tusimuone Mungu kupitia Roho Mtakatifu, oh, kwa jina la Yesu tunashusha moto, tunashusha moto. Roho Mtakatifu tamalaki, upanga wa Roho Mtakatifu ukapite na kufyeka fyeka hizo nguvu za giza, hizo nguvu za mapepo, hizo nguvu za majini, hizo nguvu za wachawi, za waganga kienyeji ambazo zinasababisha watoto wa Mungu wanashindwa kutembea katika mtembeo wa Mungu. Kwa jina la Yesu leo tunawafyeka, tunawafyeka, piga katakata, piga kwa moto, piga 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 hizo nguvu zao. Tunashusha radi ya moto, shusha radi ya moto, shusha radi ya moto. Wale ambapo unaposhindwa, unapokwama, kwa jina la Yesu yupo Roho Mtakatifu ambaye Kwa damu ya Yesu. Karibu Roho Mtakatifu, karibu Roho Mtakatifu, tamalaki mahali hapa, ukaonekane Bwana, ukaonekane Roho Mtakatifu. Usinyamaze mchana wa leo, usinyamaze mchana wa leo, usaidie Roho Mtakatifu. Pasipo wewe Bwana, oh Rabasakara Bwana, wewe ni msaidizi, unatusaidia Bwana, unatusaidia Mfalme wa falme Bwana. Oh Rabasakara Bwana, kamata, kamata, kamata mapepo, kamata majini, futa futa za mashaka kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Piga piga piga, oh Rabasakara Bwana, tunakatakata oria narabasika orabasakara Bwana. Yeyote yule anayesimama mbele yako kushindwa kutimiza makusudi ya Mungu kwa jina la Yesu, wote tunamwalika Roho Mtakatifu. Oh, kwa damu